Mke wangu amekuja,
My wife has come.
kwa hiyo atawasalimia tu, halafu tutamleta mhudumu.
She's just going to greet you. And then we bring the minister.
Karibu.
You're welcome.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ninawasalimu kwa jina kuu sana la Yesu.
I greet you in the wonderful name of Jesus.
Ninamshukuru Mungu aliyenipa neema ya kufika leo.
I thank God for giving the grace to come today.
Nilitamani kufika siku ile mume wangu alipofika Mwanza,
I wish to arrive on the day when my husband arrived here,
lakini nilikuwa pia na jukumu kubwa muhimu kule Dar es Salaam.
but I had another very important issue in Dar es Salaam.
Kwa hiyo nililazimika kwenda kule kulikamilisha lile jana,
So I was forced to go there to complete that issue there.
na leo nimekimbia huku kuja kusimama kwenye huduma hii ya ajabu pamoja na mume wangu.
And today I've run here to come and to stand by my side, by side of my husband here.
Asante sana kamati ya Mwanza
Thank you so much, the Mwanza Committee,
kwa kazi kubwa mliofanya
for the great work you have done
kumwandalia Bwana kusanyiko hili la wachungaji.
to prepare this gathering of the pastors, the Lord.
Asante sana Dr. Barry and the team
Thank you so much, Dr. Barry and the team,
for coming again to our country to bless the Church of Tanzania.
kwa kuja tena kwenye nchi yetu kulibariki kanisa la Tanzania.
Nimewasalimia.
I've greeted you.
Kuna jambo moja nichomekee wakati nasalimia.
Let me just put in a little bit of something.
Huyu mume wangu Dr. Joel alipokuwa ananichumbia,
This my husband, humbly, when he was courting me,
siku moja alijikusanya akaniambia,
one day he gathered some courage and told me,
mke wangu mimi nina wito.
my wife,
Sio mke by then. Nilikuwa naitwa Dada Faraja, amini usiamini, na mimi nilikuwa dada siku moja.
believe it or not, one day I was a young sister. I was a sister.
Akaniambia, sasa Dada Faraja, mimi nina wito.
So he told me, Sister Faraja, I've got a calling.
Nisingetaka tuoane,
I'll not want us to marry.
alafu tukiwa tumeshaoana ndio nikwambie nina wito.
Then when we are married, is when I tell you that I've got a calling.
Nimeona nikwambie kwamba mimi Bwana ninatafuta fursa ya kwenda Bible school.
I've seen that it's better for me to tell you that I'm looking for an opportunity to go for Bible college.
Kwa hiyo sitafuti kazi.
So I'm not going to look for a job.
Wakati huo alikuwa amemaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam.
By then he had finished Dar es Salaam University.
Akasema natafuta kwenda Bible school.
He told me, I'm looking to go for Bible school.
Je, bado uko tayari kuolewa na mimi?
So are you still ready to marry me?
Kwa kweli mimi nilimwambia nimeshakupenda,
So
nimeshakukubali, kwa hiyo tuendelee tu.
I told him, I've already loved you and I've agreed to you. So let us just continue.
Na ndio maana leo tuko Mwanza.
And that's why today we are in Mwanza.
Bwana awabariki.
God bless you.
Yesu asifiwe. Mimi nataka kuongea kuhusu faida za kuwa wakili mwaminifu. Faida za kuwa wakili mwaminifu. Uone kwamba kuna faida katika kupokea hiyo boti na kuipeleka kwenye maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Shahidi wa kwanza wa maisha yangu ni mke wangu, na ninapoongea yeye atakuwa anawathibitishia. Haleluya. Unajua kama una uwezo wa kuhubiri kwa ujasiri kwa mke wako, wewe umefanikiwa. Sababu kama kuna watu wanakujua, anakujua vizuri, ni mwenza wako. Unaweza ukachemka kabisa, unasema Bwana, Bwana, unatakiwa uwe mwaminifu. Anasema Mungu wangu angejua. Haleluya. Faida, tunataka tuangalie faida hizo kupitia maisha ya mtumishi wa Mungu Yusufu kwenye Biblia.
Kwa hiyo fungua Biblia yako Mwanzo 39 tusome pale. Mwanzo sura ya 39. Anasema basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa ofisa wa Farao, mkuu wa askari walinzi, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka kuwa msimamizi wa nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka kuwa msimamizi wa nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Baraka za Bwana zikawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu, kwa sababu chakula alichokula kulikuwa na mtu ambaye anakipima, mtaalamu wa kupima chakula boss. Kwa hivyo ni mtu, tunamuona mtu hapa ambaye anafanya kazi ya usimamizi wa vitu, usimamizi wa rasilimali. Yuko kwenye nyumba ya Misri mwenye cheo kikubwa, anasimamia, anakuwa wakili wa vile vitu vilivyo mikononi ama ni vya yule tajiri ama mtu mkubwa. Na yule bwana, sababu mojawapo ya kumweka juu ya vitu vyote, hakuanza hivyo, alianza kumpa usimamizi wa vitu kadhaa, alafu baadaye ndo tunaona hapa anaambia sasa akampa usimamizi juu ya vitu vyote, kwa sababu aliona mambo yake yanafanikiwa, kulikuwa na maendeleo wakati vitu viko chini ya usimamizi wa Yusufu. Ripoti alikuwa anazipata, kitu ambacho kabla ya hapo alikuwa hapati. Leo akikaa tu hivi, Yusufu ameshaleta ripoti, wafanyakazi wako wako hivi, leo mambo yameenda hivi, mali zako za upande huu ziko hivi, mifugo yako kama ilikuwepo, hali iko hivi, idadi na nini. Akaona, halafu huyu kazaliwa, tumemweka mahali kadhaa, ng'ombe wanazaa, anazaa. Kwa hiyo sasa hivi ndama wako kadhaa, tunapandisha tena wengine. Akaona vitu vina, jamani, mimi nasoma katikati ya mistari, inawezekana usione, lakini anaposema alikuwa msimamizi mzuri, maana yake yule mkuu vitu alivyoweka chini yake vyote vile alikuwa yule Yusufu alikuwa anavisimamia kiasi kwamba yule bwana hakuwa na wasiwasi tena. Aliona uaminifu kwa huyu bwana kiasi kwamba akaona hakuna haja hata ya mimi kwenda kuangalia, kwa sababu huyu bwana ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu ni mfano mzuri wa uwakili wa mali, uwakili wa rasilimali. Hapa tuliposoma tunamuona yuko kwa huyu mkuu wa majeshi ya Misri.
Lakini nataka ujue kama wengine ambavyo wamekuwa wakisema, hakuanzia hapo. Uaminifu na uwakili mwema wa Yusufu ulianzia tangu nyumbani kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana katika sura ya 37 ya kitabu cha Mwanzo ule mstari wa pili anasema hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. 37 Mwanzo 2. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17, teenager, alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake. Kondoo ni rasilimali za baba yao. Naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa, wake wa baba yake. Sasa sikiliza hiyo statement. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Sasa wewe nikuulize, hawa watu walikuwa wanaenda na mifugo huko porini, wanakaa siku nzima, wanarudisha mifugo. Unafikiri kwa muda huo wote waliokuwa huko, ni habari gani mbaya zinaweza zikawa zinatakiwa kupelekwa kwa baba? Tuko darasani. Haya, nyosha mkono nikusikie. Bishop Mkumbo. Wale ng'ombe wa kukamua wanakamua, wanauza huko huko, hela hawapeleki kwa mzee, au wanaleta mahesabu kidogo kuliko kiasi kilichokamuliwa. Asante sana Bishop. Karibu Bishop Deo. Wangeweza hata kuchinja wakala au kuuza, alafu wakasema kaliwa na mnyama. Pastor Frank,
Waliwaacha kondoo wakaenda kulisha kwenye mashamba ya watu.
wangeweza kuwaacha kiasi kwamba ingehatarisha hata kondoo wa baba yao. Wakawaacha, mwache tu, wakati kulikuwa na namna nzuri ya kufanya. Wa mwisho kule nyuma kabisa. Aha, I say hili darasa tamu. Anasema hivi, si wengine walikuwa wanaenda kuchungwa na wana mimba, wanaweza wakazaa mapacha, wao wakaripoti amezaa mmoja. Lakini hizo zilikuwa ni rasilimali za baba yao, haikuwa mali yao. Sasa utasemaje juu ya Yusufu na hawa wengine, tunawatofautishaje? Hapo ndo somo langu lilipo. Mkipapata hapo nimefaulu. Haleluya. Tunawatofautishaje sasa hawa? Huyu Yusufu na hawa mablaza. Pastor Kasongo alikuwa mwaminifu. Wakizaa mapacha anarudi kwa baba mapacha. Kama wakileta taarifa kwamba kuna mbuzi watatu wameliwa, anasema uongo baba, wameuza, wamechoma. Kwa hiyo kama Yusufu alikuwa wakili mwaminifu, hawa wengine sio waaminifu. Kwa hiyo hii statement peke yake, unaona tuliyoongea mengi sana. Statement hiyo tu kwamba alikuwa na kawaida ya kuripoti mabaya waliokuwa wanafanya. Yusufu ni mfano mzuri wa kuigwa. Kwa kuangalia maisha yake tunaziona faida Na ya kwanza ni hii hapa. Faida ya kwanza ya kuwa mtu wakili mwaminifu ni ufanisi katika kazi yako. Neno ufanisi manake kazi yenye matokeo. Bwana asifiwe. Kazi yako itakuwa na matokeo kama wewe ni wakili mwaminifu. Kama utasimamia rasilimali sawasawa na maelekezo ya aliyekupa rasilimali, lazima kutakuwa na matokeo. Ndio maana tumesoma kwa habari ya wale aliyepewa 5, kulikuwa na matokeo hayakuwepo. Alipofanya kama bwana wake alivyomwambia, kulikuwa na matokeo, si ndio jamani? Lakini tunaona katika maisha ya Yusufu, ule mstari wa 3 anaonyesha hayo matokeo. Anasema bwana wake akaona ya kwamba yu pamoja naye na kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mikononi mwako. Kuna matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake huu ni ukweli usiopingika. Ukiwa mwaminifu kwa vile Mungu alivyokupa, kwa wale washirika Mungu alio na zile mali Mungu alizoziweka chini yako, hata kama zina thamani ya 100,000, vyote vyote vilivyomo kanisani mwako, ukisimamia kwa uaminifu, Bwana kazi yake itaonekana. Kwa vipi? Maana yake ni kanuni kabisa iliyothibitika ambayo inasema ya kwamba excellence leads to productivity. Ufanisi unapelekea matokeo au uzalishaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nisemeje? Okay, labda nitoe mifano eti ili tuelewane vizuri. Ukiwa wakili mwaminifu, haiwezekani likawa kanisa vile vile kila mwaka. Haiwezekani. Lazima kutakuwa na mabadiliko, hata kama ni kidogo kidogo. Ukipewa kazi yoyote, lazima matokeo yaonekane kama ni wakili mwaminifu. Sasa nitoe mfano ili unielewe. Mimi nimewahi kabidhiwa chuo kama mkuu wa chuo mahali fulani. Nilipokabidhiwa tu, watu wakaanza kuona, maana nimebadilisha geti. Geti lilikuwa la miti. Unajua miti kwenye mlioenda Umasaini, unapoingia kwenye boma kuna mti ndo chuo nilikikuta hivyo. Kukija gari li mti lile linainuliwa. Haikupita mwaka tukawa na geti. Ya chuma. Tena nileta injinia kabisa akasema inatakiwa geti ya aina gani hapa. Tukaweka uzio chuo. Haukuwepo kwa kiwango kile. Tukajaza viti kwenye jengo kubwa kama hili. Tukapaka rangi majengo. Unajua watu wakasema huyu principal aliyekuja huyu ametokea Marekani, hizi ni pesa kutoka Marekani. Kuna ambao walisema mimi ni Illuminati, Freemason.
Lakini niwaambie, siri ilikuwa ni usimamizi wa rasilimali za chuo kwa uaminifu. Kila senti iliyoingia ilienda benki. Mapato, idadi ya wanafunzi ilikuwa ile ile. Mapato yalikuwa yale yale. Watu waliendelea kukodisha ukumbi kama mwanzo. Lakini yale matokeo watu wakaanza kuyaona. Kuna watu wa bodaboda hapo nje wakasema, aisee, waliniona siku moja sana, we pastor, inatakiwa utoe sadaka ya shukrani maana hiki chuo kinapendeza sasa hivi. Haleluya. Hakuna kilichobadilika. Ni fedha zile zile. Lakini hakuna pesa iliyokuwa inapita mkononi mwangu. Inatoka, inaenda ofisi husika, inaenda benki. Yule anayehusika na manunuzi ya vitu anaenda anachukua vitu, vinanunuliwa, vinaendelea. Mimi napata ripoti tu. Tunakaa chini wale utawala, kamati ya utawala tunapanga. Na kitu kimoja nilifanya nilipoingia tu nikagawa dodoso, unaita dodoso. Nini unataka kibadilike hapa chuoni? Nikagawa kwa wanafunzi, nikagawa kwa walimu, nikagawa kwa wafanyakazi. Wakaandika, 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 wakaandika. Kwa hiyo niliposimama baada ya kuyapitia yale nikasema, nashukuru sana mmeweza kunijulisha mambo ambayo mnataka yaendelee, ijapokuwa nilikuwa nayo tayari, ila sasa nataka wajisikie wao ndio wameyataka. Kwa hiyo nikasema sasa mimi niko tayari tufanye haya mambo. Na kwa sababu ni yametoka kwenu, maana yake mko tayari tuyalete haya mabadiliko. Sasa hivi ukienda pale kuna sehemu ya reception unakunywa soda. Lakini reception ilikuwa ni fomu moja ya walinzi. Mgeni akija walinzi wanampisha, anakaa kwenye ile fomu moja. Leo kuna jengo maalum. Lakini wao walijua yametoka kwao. Lakini mimi nilivyoenda pale nikasema hapa kuna hiki kinatakiwa kubadilika. Ni mambo ambayo yalikuwa yanawezekanika kwa sababu tayari Mungu alikuwa ameshawekeza pale chuoni. Tayari kulikuwa na rasilimali ambazo zilitosha kuleta hayo mabadiliko. Swala lilikuwa namna gani yanatumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata pale kanisani kwako, swala ni sio kiasi gani unapata kama wengine walivyosema tayari, lakini ni namna gani unatumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mna uwezo kabisa kila mwaka mkanunua kitu cha maana, mkanunua kinanda. Inawezekana kama hamna kinanda. Inawezekana mkanunua mimbari nzuri, sio mimbari ile ile mpaka miaka 10, mimbari mpaka imesema jamani hamnioni. Ukichemka ukaigusa inanesa, na saa nyingine inaweza ikaporomoka na wewe. Miaka 10 kimimbari kimebadilika mpaka rangi. Mchungaji, what are you doing? Kwa nini umewekwa pale? Ni kuleta mabadiliko jamani. Viongozi wa kiroho ni waleta mabadiliko. Sisi tunatakiwa tutembee na roho ya Paulo, ambaye Biblia inasema kila alipokwenda alipindua ulimwengu wa mahali pale. Maana yake mabadiliko yalionekana kwa sababu alikuwa wakili mwaminifu Unajua kwa nini najua alikuwa mwakili mwaminifu? Soma sura ya 8 wa Korintho wa pili sura ya 8. Mmoja tusome mstari wa 20 na 21. Kwa nini najua huyu bwana lilikuwa jitu lenye uaminifu? Ndio maana mambo yalitokea kwenye huduma yake. Nani anaweza kusoma chap chap? Wakorintho wa pili 8:20-21. Soma kwa sauti.
Wakorintho wa pili 8:20-21. Tukijiepusha na neno hili, mtu asije akatulaumu kwa habari ya karama hii tunayoitumikia, tukitangulia kufikiri yaliyo mema, si mbele za Bwana tu, ila na mbele ya wanadamu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema, alikuwa anaongelea juu ya zile fedha zilizokuwa zinakusanywa kwa ajili ya Yerusalemu, makanisa ya Yerusalemu. Yeye ndiye aliyekuwa msimamizi mkuu wa zile fedha zilikusanywa kutoka makanisa mbalimbali, haikuwa hela kidogo. Sasa hapa anatueleza, anasema ya kwamba tunajitahidi kujiepusha ili tusije tukalaumiwa, yani kusiwe na dalili yoyote ya ubadhirifu, tusije tukalaumiwa kuhusu karama hii tunayoitumikia. Biblia ya Kiingereza inasema juu ya neema hii tunayoitumikia, baraka hizi tunazozisimamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena anatumia neno hata administer, tunasimamia, tawala. Tukijitahidi kuwa safi mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimekutana na wachungaji zaidi, nimekutana na washirika ambao wako kwa wachungaji, ambao wachungaji wakiwahoji kwa sababu kuna vitu havieleweki juu ya fedha, wanasema nilipoitwa mlikuwepo wote, si mmenikuta? Mimi na Mungu tunaelewana na Bwana ananiamini, ndio maana niko hapa. Kwa hiyo mimi najua niko safi mbele za Bwana, shauri yenu nyinyi. Paulo hakuwa hivyo. Anasema ninajitahidi kufanya vizuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Haleluya! Jamaa lilikuwa na uaminifu. Wanadamu wanatakiwa waelewe, turidhishe na wanadamu. Wazee wangu hapa, naomba niwatolee mfano. 1, 2, 3. Wakubwa nyie, niombe niwatolee mfano. Hapa anayefanana na Paulo ni nani? Huyu mzee naona kidogo ndo Paulo. Njoo hapa baba, alafu njoo hapa. Ukisoma vizuri Paulo kwenye sura hiyo alikuwa kwanza anaenda kwenye kanisa, sawa? Anasema nichagulieni mtu ambaye mnamuona mwaminifu. Kanisa hili limekuchagua, ndo huyu, sawa? Halafu mimi Paulo na mimi nina kijana wangu mwaminifu, atakuja aambatane na kijana wenu ambaye mmemchagua nyinyi, lakini mkoba, naomba tutubie Bible yako. Simama wewe mwenyewe, ndo mzee wa kanisa. Ule mkoba ndo mzuri.
Mzee simama wewe, mpe mzee huyu, ndo mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa mwakilishi anawapa, anatoa hii begi na pesa kiasi kilichochangwa mbele ya huyu mwakilishi wa nani? Anakabidhiwa huyu bwana, huyu. Kanisa hili tuliiteje? La Galilaya, Makedonia. Haya huko. Hili kanisa, huyu ni mtu wao, wamekabidhi kiasi cha fedha kiasi fulani mbele ya mwakilishi wa Paulo. Asante baba. Halafu Paulo sasa anasema, saa nyingine alikuwa anasema mnipe wawili. Kwa hiyo walikuwa wanatoka wawili, njoo baba. Wawili wanaotoka wapi? Kanisani. Waaminifu. Alafu anasema sasa nataka nyinyi wawakilishi wangu, huyu mwakilishi wangu pamoja na nyinyi mliochaguliwa na kanisa mpeleke Yerusalemu. Yerusalemu kule kwa yule baba yule wa katikati yule pale, ndo anaonekana anafaa kupokea hela yule pale. Pelekeni, pelekeni. Huku ndo kwa wazee wa Yerusalemu. Kabla hujagawa, hujatoa. Huku ndo kwa wazee wa Yerusalemu. Mnamuona Paulo amegusa? Hajagusa eh? Na wala hajaambatana nao eh? Ametuma nani? Mwakilishi. Haya. Wamefika huku kwa wazee wa Yerusalemu. Huyu anasimama kama badala ya nani? Paulo msimamizi mkuu. Hawa wanasimama badala ya kanisa lililo changa. Zinahesabiwa mbele ya mwakilishi wa Paulo mwaminifu. Maana njiani wasipokuwa waaminifu, before they get there, kabla hawajafika huko wanaweza wakapiga. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba sasa ili fuko linafunguliwa mbele ya wazee. Sawa? Zinahesabiwa mbele ya wazee. Ile idadi anayo huyu, anayo huyu, anayo huyu. Kwa hiyo hata kama hawa walitaka wapige, huyu Paulo anamwamini. Paulo hakuwa mjinga. Paulo alikuwa makini sana. Kwa hiyo zinahesabiwa, idadi yake inaeleweka. Huyu ana confirm kwamba ni sawa, ndicho tulichopokea kutoka kanisa husika. Ndio sasa inakabidhiwa. Sijui mzee wa kanisa wa hapa ni Mama Amuli. Haleluya. Kwa hiyo kilicholetwa kimefika kama kilivyo kule kilikotoka. Na hapa ni kwa ajili ya makanisa ya Yerusalemu. Hawa hapa ndo wana shida ya njaa. Ili kanisa linayo, huku mna njaa. Kwa hiyo uwakili kwa hawa ni kutumia hizi hela kwa ajili ya hawa, sio kujilisha wao, maana hazikuchangwa kwa ajili yao. Asanteni sana wakuu. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni Paulo. Huyo ni Paulo. Wewe unajiuliza kwa nini Paulo? Kwa nini? Unajiuliza kwa nini Paulo kazi yake ilikuwa na matokeo? Jamaa ndilo lililoandika karibu nusu ya Agano Jipya. Jamaa ndilo lililokwenda karibu kila sehemu ya ulimwengu wa wakati wake linahubiri Injili. Jamaa ndilo ambalo katika huduma yake wafu kadhaa walifufuka. Katika huduma yake kuna watu ambao walikuwa wameshindikana kwenye huduma yake walikuja kwa Yesu, watawala na watu ambao walikuwa ni waovu kwenye jamii.
Mungu alimtumia, kazi yake ilikuwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukubwa wa kazi ndio huo ufanisi. Lakini siri mojawapo, kama ulikuwa hujui, yeye alikuwa ni wakili mwaminifu. Ndio maana anasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 4, watu na watu hesabu hivi ya kwamba sisi ni mawakili wa siri za Mungu, na kinachohitajika ni nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, ni juu yako na juu yangu kuwa waaminifu ili kazi zetu popote tulipo ziwe na matokeo. Haleluya. Nimeenda pale Dodoma, nimechukua kanisa lina watu 12. Tunapata ile hela kidogo na mke wangu. Sadaka kubwa ilikuwa inatokana na mimi na mke wangu. Na wakati huo mimi nilikuwa nimeshaondoka idara ya elimu, kwa sababu nilisema Mungu ametaka nikapande kanisa Dodoma, nianze upya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametaka nipande kanisa Dodoma. Wazee wakasema, Mchungaji Amori, unataka kuacha kazi uanze upya, utaweza? Lakini kuna kitu Mungu alisema na mimi. Nikasema na mke wangu, baada ya kukubaliana na mimi, ilibidi kwa kweli afanye kazi aliyoifanya Sara, kwamba baba, kama ni Mungu kweli aliyesema na wewe, mimi nitasemaje? Maana sasa tukalazimika kuhama Arusha ambako tulikuwa tumeshaanza kuishi maisha fulani. Tumepata na kiwanja, tuna hata na mipango ya kujenga. Lakini Mungu anasema niende Dodoma. Na alisema na mimi nikiwa Marekani nafundisha kwenye chuo kikuu kama msaidizi, sijui wanaitwaje huku, teaching assistant wa Oral Roberts University. Kwa hiyo tayari nilikuwa nimeshamwambia mke wangu naona mwanga wa kuishi Marekani, mke wangu kaa tayari kuja. Mke wangu akasema mimi ni mke wako, kama ni Mungu tuje Marekani nitakuja, lakini kama si Mungu kwa kweli nisingetamani kuja. Ndio shida ya kuoa watu waliookoka, maana anakupambanisha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nikawa sasa najiandaa kuishi Marekani. Mara nikawa chaplain, online chaplain wa Oral Roberts University. Did you know that? I was once the online chaplain, the first and last. Yes. Because after they created that position, I served as an online chaplain for about a year, I guess. Close to a year. And then the director was changed. And so that position was no longer.
Amesahau anaongea Kiingereza. Anasema alipewa hiyo position ya kuwa chaplain wa program ya mtandaoni ya chuo na watu wanaosoma kupitia mtandao. Na baada ya muda yule mkurugenzi aliyesimamia hiyo program akabadilishwa na ile program ikabadilishwa. Kwa hiyo alikuwa ni online chaplain wa kwanza na wa mwisho.
Hiyo nafasi ilikuwepo kwa ajili yangu tu. Haikutakiwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naongea nini mke wangu? Aha, sawa.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kulikuwa na green light, si ndio? Kulikuwa na dalili njema za kubaki Marekani. Lakini Bwana akasema, nikiwa nimefunga siku 3 mahali fulani nilikuwa naenda kuomba. There's a place called Family Prayer. Kulikuwa na mahali panaitwa Family Prayer. I can't remember the city. Kwa hiyo nikasikia Mungu anasema na kuhitaji Tanzania, sio Marekani. Sasa wewe umejiita mtumishi wa Mungu, utafanyaje? Hata kama umependa Marekani utafanyaje sasa? Nikaendelea kuthibitisha huyo ni Mungu. Ikabidi nimwambie mke wangu, nilikuwa na maombi, Mungu amesema hivi. Kwa hiyo nikarudi, ndiyo nikaanzia chini, nikaacha kazi, kwa sababu inabidi sasa ukianza kuwa mchungaji full time lazima uondoke idara ya elimu kama ilivyoamriwa na halmashauri kuu. Hallelujah. Huwezi kuwa full time pastor alafu full time teacher. Kwa hiyo mimi nikawa sina kazi. Ndivyo tulivyoondoka, maana niliacha familia Arusha. Kwa hiyo ikabidi sasa tuhame kutoka Arusha kuelekea Dodoma, sina mshahara. Nilivyoondoka, kuna mchungaji mmoja anaitwa Kivuyo na mke wake walikuwa marafiki zetu, wakatuchinjia mbuzi wakabanika, alafu wakatupa na gunia la mahindi. Ndio tulikula siku za mwanzo tulipoenda Dodoma, maana nilikuwa sina kipato. Kwa hiyo tulianza hivyo, lakini tulipochukua lile kanisa, haleluya, tulichukua mwaka 2017 mwezi wa pili. Ilipofika mwaka 19 mwezi wa 4 wa 6, tukahamia jengo jingine zuri sana. Yaani ilikuwa ni kati ya makanisa mazuri Dodoma. Mabadiliko. Nikwambie tena, kuna watu walisema huyu mchungaji ni Freemason. Maana hawakuamini. Maana tulianza kusali kwenye kanisa la mabati limekaa hivi, halafu mabati yameoza, limechoka. Kuna mtu amesema limechoka, lilikuwa limechoka. Kuna injinia mmoja alikuja pale akasema, mchungaji, unataka kuua washirika? Maana jengo mabati yameoza na nani mbao zimeliwa na mchwa, alafu imekaa hivi. Yule injinia angejua. Eti ananiambia utaua washirika hawa. Mwenzake naomba Mungu anitokee. Unafikiri mimi napenda? Mchungaji, utaua washirika. Hili jengo halifai kusalia. Sasa nitawapeleka wapi? Naomba tu Bwana nguzo muimarike katika jina la Bwana, msianguke. Haleluya. Lakini Mungu amenipa mke. Ukiingia ndani ya hizo nguzo na hilo lililokaa hivi, mke wangu alipiga ilikuwa ni matenti yale, maturubai meupe, ukiingia ndani kweupe, alafu pale tumeweka kikapeti, alafu kule ameziba. Kwa hiyo ukiingia, kuna watu wanasema hii kanisa ukiingia ndani kuzuri, nje kuna Bwana Yesu asifiwe. Mabadiliko, uaminifu. Pesa yote iliyokuwa inachangwa kwa ajili ya lile jengo hatukula hata senti 5, zilienda kwenye akaunti ya ujenzi ambayo mwenyekiti wa ujenzi na wanakamati ndio wanaenda kuchukua, wanaenda kununua. Mimi sigusi.
Unajua kuna wachungaji mkichanga, leteni hela za mabati hapa. Haya, leteni. Zikishachangwa pale hata hamwambiwi ziko ngapi. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Bwana tutapata hayo mabati. Halafu anaenda kuyatafuta mwenyewe mabati, ananunua mwenyewe na nini, lakini watu wapo. Sisemi yule ambaye ndo anaanza kabisa kule, yani yeye ndo yeye. Si unajua hii iko hiyo eh? Yani wewe ndo wewe. Lakini uaminifu ni pamoja na kuhakikisha ya kwamba zile rasilimali zinasimamiwa vizuri. Kwa hiyo jambo la kwanza wapendwa ni kwamba kunakuwa na ufanisi kwenye kazi yako. Maana yake kazi yako inakuwa na nini? Matokeo. Karibu mama.
Najua tunatoka kwenye madhehebu mbalimbali ya Pentekoste, lakini hata kama wewe ni mwanzilishi wa hilo kanisa, kunakuwa na zile taratibu za usimamizi wa rasilimali. Sisi sasa wa TAG wapo hapa wa TAG au ni sisi wawili tu? Sisi wa TAG kuna taratibu zetu kwenye kanisa kwamba hata kama umeanza mwenyewe, kanisa ni la mabati linaenda hivi, una washirika watano, lakini kama ukiwa uko chini ya uangalizi wa section, unatakiwa kuwa mwaminifu kwenye utoaji wa zaka ya kanisa. Yaani sisi wa TAG tuna kitu kinaitwa zaka ya kanisa. Yaani mapato ya kanisa lazima yatolewe zaka 10%, alafu 5% tunasapoti idara ya elimu, alafu pia 5% ina kazi maalum ambayo inasimamiwa na kanisa la nchi. Kwa hiyo tuna 20% ya mapato ya kanisa lazima yaende wapi? Mahali. Sasa kanisa lina washirika 12. Kipato cha mwezi hakifiki laki. Nakumbuka mume wangu aliongea na katibu tuliyemkuta kwamba tufungue akaunti. Yule katibu tuliyemkuta akasema, akaunti ya nini mchungaji? Hata hela ya kukupa wewe ili uishi kwa huo mwezi hatuna. Sasa tutaenda kuweka nini kwenye hiyo akaunti? Lakini mume wangu alikuwa anatamani uadilifu wa fedha na akawa anatamani hiyo fedha iende benki ili ikitumika rekodi yake iwe ipo kwenye ile bank statement. Kwa hiyo akamsisitizia lazima sadaka iende wapi? Benki. Na mimi sasa nikawa nafanya naye kazi yule katibu, alikuwa mwanamke. Mwishoni mwa mwezi tupige hesabu ya hiyo 5,000, ilikuwa 2,000, ilikuwa 15,000. Kwa hiyo 10% ya kanisa ni shilingi fulani, 5% ya elimu ni shilingi fulani. By then nafikiri ile 5% ya yale ilikuwa bado haijawa rasmi. Kwa hiyo nakumbuka tulipoanza ilikuwa ni lazima 15% tuziondoe. Na kipato kilikuwa ni kidogo kwenye huo mwezi. Yaani hakitoshi kwa maisha yetu. Lakini tulisimamia hiyo, na labda mume wangu asingesema hili, nimejisikia kwamba huenda kuna wachungaji wameanza tu, makanisa yao ni madogo kabisa na vipato vyao ni vidogo kabisa. Sasa usifikiri uaminifu unaanza pale kipato kinapokuwa kikubwa. Uaminifu unaanza wakati kipato hakikutoshi, inapokuja kwenye fedha. Tulimuona Mungu sana, kwa sababu kwenye section yetu, uongozi wa section wakaanza kusema hili kanisa ni la juzi tu, mbona taarifa zinaonekana zaka yao inatolewa kwanza kila mwezi? Maana makanisa mengine madogo yanatoa mwezi huu, mwezi mwingine hawatoi, mwezi huu. Lakini Mungu hakutuacha pale. Hakutuacha pale kwenye washirika 12, aliendelea kuwaongeza, na hakutuacha pale kwenye kipato kisichofika 100,000 kwa mwezi, aliendelea kuongeza mwezi mwingine 150,000. Kanisa hili hili 150,000, mwezi mwingine 300,000. Kanisa hili hili kipato 300,000, na kikiongezeka na sisi tunakuwa waaminifu kwenye yale mapatano ya kikanisa. Mungu alileta watu kwenye kanisa lenye mabati yaliyokaa namna hii yanataka kuanguka. Mtu anakuja anapaki gari yake, anaabudu hapo. Mungu akubariki Askofu Mkumbo, nimekuona ulituletea mshirika kutoka Mwanza wa Exim Bank, akaja kuabudu kwetu, akaona mazingira hayaendani na meneja wa Exim.
Kwa hiyo ikifika Jumapili anajaribiwa kwenda mjini kuabudu na gari yake nzuri. Alitushuhudia mwenyewe. Akifika njia panda anakosa amani ya kwenda mjini. Anakata kushoto kuja kuabudu kwenye kanisa la mabati. Na yeye akitoa zaka yake, si unajua kidogo ni nononono, na pato la kanisa si linaongezeka. Lakini uaminifu.
Amen. Faida kubwa. Kwa hiyo tunatamani kuona watu wakiongezeka. Tunatamani kuona vitu vikibadilika, miundombinu ikibadilika. Haleluya. Tunatamani kuona hata kibao cha kanisa basi ambacho mmeandikia masizi, muondoe yale masizi, mpeleke mahali ni 5,000 tu. Usione shida kupeleka ile 5,000 pale, ionyeshe kanisa la TAG Mwanamalongo, sawa, au Pentecoste PAG CG Yerusalemu, kwa sababu hayo mabango pia likiwa zuri linaonyesha hawa watu wanajielewa. Lakini kuna watu bango anaandika kwenye boksi la nani, anakata lile boksi alafu pale anaandika na masizi TAG tutafika tu. Au Pentecoste fulani. Lakini huwezi kuamini kuna watu ambao tumewakuta kanisani kwa sababu wameona kibao, wakaona hawa watu wanajielewa, wamekuja. Namba 2, tumesema namba 1 ni ufanisi wa kazi yako, kunakuwa na matokeo kama vile Yusufu ilivyokuwa na matokeo. Namba 2 ni kuinuliwa. Unajua kuna kazi kuwa na matokeo, alafu kuna wewe kuinuliwa. Ndio maana tunamwona Yusufu yuko kwa baba yake, mara yuko kwa Potifa. Potifa alivyotokea kwa Potifa alienda kuwa waziri mkuu, si ndio? Kupitia gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Alitoka nyumbani kupitia shimoni kajikuta kwa Potifa, kupitia gerezani kajikuta ni mtu wa pili Misri. Siri mojawapo ilikuwa ni kuinuliwa. Ilikuwa ni uadilifu, ilikuwa ni uaminifu. Maana kila alipoenda alisimamia vizuri. Angalia pale sura ya 39 mstari wa 4, Biblia inasema ile Mwanzo 39 mstari wa 4, Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia naye akamweka kuwa msimamizi wa nyumba. Baada ya kuona nini jamani? Neema machoni pake, akamtumikia msimamizi wa nyumba, na yote yaliyomo akayaweka mikononi mwake. Maana baada ya kumwangalia kwa vile vitu alivyokuwa amefanya, akaona huyu ni mwaminifu, akamweka juu. Hata alipoingia gerezani, wapendwa, sura ya 39 mstari wa 22, Biblia inasema mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa ili wawe chini ya uangalizi wake. Anasema wote waliofungwa waliokuwemo gerezani na yote yaliyofanywa humo, yeye ndiye aliyeyafanya. Yaani yeye alikuwa na mamlaka. Baada ya kuwa mwaminifu, Mungu aliendelea kumuinua yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesimuliwa na askofu wa PAG huyo hapa, anasema yeye alianza Ukerewe, anapiga kazi kijijini kule, akapanda makanisa kama 30. Watu wakamwambia kazi yako ni nzuri, sijui wakawa wanataka aende mahali ambapo panaonekana ni pazuri pazuri. Anasema lakini Mungu, yani akaamua kuwa mwaminifu, lakini Mungu mbona ni kama anataka bado mimi nibaki huku huku. Anasema alikaa kule Ukerewe Na watu wengine wakaona huyu mzee huyu wanamuitia mahali. Pia akasema lakini mimi ni Mungu aliyeniweka hapa. Jamani, kuwa askofu, hebu simama baba. Kuwa askofu katokea kijijini Ukerewe. Haleluya! Katokea kijijini. Unaona kuinuliwa huko? Lakini naamini ni kwa sababu aliamua kuwa mwaminifu pale alipokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana mimi leo sio yule aliyeanza wakati ule, sio. Na wala familia yetu sio ile. Sio wale walioanza na wale watu 12. Leo tuko vizuri. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu wa Tanzania mtu mwenye neema mnamfahamu kwa kitambi, ninacho. Neema ipo. Japo wanasema sio afya, lakini ni dalili ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Mke wangu hayuko pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuinuliwa. Mungu hatakuacha pale pale. Kwa sababu Mungu wa Yusufu bado anaishi. Leo yupo aliyemtoa kule kijijini ambako watu kaka zake walikuwa wamemwekea figisu, na figisu vipo hata makanisani na kwa watumishi wa Mungu. Figisu havitazuia kupelekwa pale Mungu anapotaka uende. Najua wengine mna mafigisu, kuna mafigisu ya waangalizi, kuna mafigisu ya maaskofu. Lakini Mungu aliyekuita anaweza kukurusha akakutoa hapa akawaruka maaskofu, alafu wakashtuka, huu kijana, huyu mama huyu kapita wapi? Mungu atakuinua, wala uhitaji kupiga. Uwe mwaminifu, tumia kwa uaminifu, toa zaka, toa vile vitu ambavyo vinahitajika kwenye kanisa lako. Uwe mwaminifu kwenye kanisa lako. Utaratibu ukoje? Kuwa na simu kama hii ni kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sio mbaya sana, ninayo hii inaitwa i15, sio mbaya eti? I15. Wengine hata i10 hamna. Sasa si nimeinuliwa? Lakini Mungu amemtumia huyu baba. Huyu baba huyu. Mimi nilienda Marekani, tulienda kulikuwa na mtu amefiwa, ni rafiki yetu sana, tukajipanga na mke wangu, tukaenda kumsalimia kwa sababu ni mtu wa karibu sana. Kafiwa na mtoto wake, alijinyonga mtoto. Amesikia tuko kule Marekani, akasema njoo uje na huku kanisani kwetu. Kama uko Marekani, njoo uje na huku kanisani kwetu, utakaa kwangu. Halafu kuna program moja pale kanisani, ukiwepo itakuwa vizuri, maana mimi si ni mbia. Lakini sikwenda kwa ajili ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nilivyokaa pale akagundua ka kompyuta kangu kana vikohozi. Simu yangu ina nani mafua. Huyu baba kaninunulia vyote hivi, hii na hii hapa.
Nimeinuliwa, sijainuliwa? Bwana atakuinua. Mimi ni shahidi. Na kama alivyowaambia, mimi siombi. Si alisema? Akasema tulichogundua huyu jamaa hatuelezi matatizo yake, kwa sababu sio miungu wale. Mimi namwambia mzee, nikiona dalili kwamba awatumie wao ndo nawataja, Bwana sema nao. Ni kitu nilichojifunza kwa Mungu. Kwa hiyo hatufundishi vitu ambavyo tumesoma tu, ni maisha yangu. Namtegemea Mungu. Kuna mtu alisema, Pastor Joel, hapa umepiga kazi sana, kanisa lako ni kati ya makanisa yanayokuwa kwa kasi Dodoma. Hivi ukiambiwa leo uondoke, unaweza kweli? Nikasema kabisa. Si niko TAG. Baba Askofu mtoka mbali akisema Hamuli, waga ananiita hivi, anasema Hamuli. Akisema Hamuli, sasa itabidi uende Mtwara, kuna kazi ya Bwana kule. Mimi ni mtumishi wa TAG na yule ni bosi wangu, amepewa mamlaka. Jamani, mke wangu anasema asije akasikia askofu akatupeleka Mtwara. Bwana Yesu asifiwe. Nitakachofanya ni kumuomba Mungu, sio kubishana na askofu, sio kupambana naye, maana niko chini yake, niko TAG. Hata tulipokuwa tunaenda Dodoma, ilibidi nimtaarifu. Akasema, Amuli, are you sure? Mimi ningetamani hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamwambia baba, naona ni Mungu. Asante kunipenda. Yule baba ni mzuri sana, alitaka kunipa kanisa kubwa lenye, yani ningepata na nyumba hapo na watu. Akasema wewe ni daktari sasa hivi, mke wako tayari alikuwa ni mkurugenzi yule. Wakati tunaenda kwenye yale mabati yaliyochoka, tuliingia kule. Nikasema baba, lakini naona kama Mungu anataka nikaanze kabisa kabisa chini tena Dodoma. Sasa wakati huo tumeomba na mke wangu kabla ya kumuona yule mzee, tumeomba kwa miezi ili Mungu aseme naye, maana sisi hatutaki kugombana naye, maana yeye kawekwa juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho nimalize. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema katika ile pointi ya kuinuliwa kwamba Mungu A yake, yani niliongelea A yake kwamba Mungu anakuinua wewe mwenyewe. Sawa? Kutoka hatua kwa hatua, utukufu hadi utukufu. Lakini B yake ya kuinuliwa ni kuongezewa ulichonacho. Yaani hiyo ya kuinuliwa. Kuna kuinuliwa kwa maana ya nafasi. Sawa? Ndio hasa niliyokuwa naongelea. Na vitu ambavyo unavipokea. Kwa hiyo vile vitu ni kwa maana ya kuzidishwa ili ufanye zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana Mungu ananipa watu kama hawa. Sawa? Ili nifanye zaidi. Kwa Sababu Mungu aliona nilipokuwa na vile vichache, mimi nilikuwa naandika makala ya Smart Pastor, nalipa kila mwezi 150,000 wachungaji wasome. Sorry, kila wiki. Kila wiki nilikuwa nalipa Jibu la Maisha 150,000 kutoka mfukoni mwangu kwa muda wa kutosha. Hakuna anayelipa, hakuna nilikuwa natoa hela yangu mwenyewe na nilikuwa sina kazi hata wakati huo. Nasoma Smart Pastor, nilianza hivyo. Baadaye kwa sababu nilipokuwa nasoma nilikuwa naandika kutokea Marekani, kwa hiyo nilikuwa nafanya vibarua, napata hela nalipia. Badala ya kumpa mke wangu nilikuwa nalipia. Halafu niliporudi zile neema za Marekani zikakata. Kwa sababu huku tena huwezi kufanya vibarua kama kule. Kule hata nikiosha vyoo kwani mnaniona? Nikitoka hapo $50. Wewe $50 umeosha choo siku moja. $50 shilingi ngapi mzee? 100,000 na kitu umeosha choo masaa matatu. Wewe una shida gani? So nimerudi huku ikakatika. Ilipokatika ikabidi kukatisha yale makala. Wasomaji wakawalalamikia Jibu la Maisha, wakawapigia simu, wakawaandikia makala za Smart Pastor ziko wapi? Wengine tulikuwa tunanunua hilo gazeti kwa ajili ya Smart Pastor. He! Ikabidi bodi ikae, jamani kuna watu wameacha kununua kwa sababu Smart Pastor makala haipo. Ikabidi nikaona ninaitwa sasa na mwakilishi wa bodi, sasa wewe itabidi tu uandike bure. Haleluya. Simama kwa miguu yako.